Andiko hili hutumika sana na watu wenye hila mbaya, pasipo kulisoma mpaka mwisho, lilikuwa limelenga nini, lilikuwa linataka nini. Na wengine wanasema vya Kaisari mwachie Kaisari. Haijasema Kaisari akiua tunyamaze, haijasema hivyo, haijasema kwamba Kaisari akiteka tunyamaze au Kaisari akiiba tunyamaze. Rasilimali ni zetu sote hizi. Leo hii mabando nanunua mimi bei, simu tunanunua bei, vyakula tunanunua bei, tukipanda dada tunapanda nani, nauli ziko juu, tukinunua usindo mafuta, chochote tunanunua bei juu. Kwa kulikuwa kuna haja basi, kumbe pengine nisingekuwa mchungaji sasa nijiunge tu na vyama vya siasa niyaongee haya kama ndio hivyo sasa. Lakini uchungaji haina maana tumepasi kwamba hatutalipia kodi, hatutalipia si dada, ukipanda utapanda bure. Hapana, tunapanda hizo na tunalipa nauli hizo hizo zilizopanda. Nani wa kutusemea kama sio mimi mwenyewe? Atakiwa pia na mimi nitamke, niongee, niongee. Shalom, mtu wa Mungu. Nitoe taarifa hii kwa umma kwamba tumepewa taarifa ya kwamba siku ya kesho ambayo ni tarehe 14 siku ya Ijumaa kwamba tunatakiwa tukaonane na OCCID. Sijajua wito huu umelenga nini, lakini umekuwa ni ghafla kwa sababu siku ya jana ambayo ni siku ya Jumatano tarehe 12 pia tulikwenda kwa ajili ya kuripoti. Baada ya hapo tukaambiwa twende Jumatatu. Sasa leo imekuwa tena ghafla, tumeambiwa tutakuwa tukaonane na OCCID. Sijajua kuna nini na wito huu umekuwa ni wa ghafla sana. Sasa nitaka niongee maneno haya kwamba sisi hatufahamu kwanza kwa nini tunaitwa tena na OCCID kwa ghafla hivi, na kijumla sisi siku ya kesho tutaenda tusikie wito umelenga nini, unataka nini, kwa sababu inahitaji kama kwa maelezo niliyopewa ya kwamba tunahitajika kama tukaongee naye. Sasa sijajua unahusu nini wa wito, au wamelenga kitu gani, au wanataka watuhoji nini, au wanataka tuhojiane nini. Sasa nachotaka niongee mimi ni hiki kwamba yawezekana tumetafsiriwa kama ni wabishi, kama ni watu ambao viburi, yawezekana tumetafsiriwa hivyo. Na ujumla wa yote, siku ambayo tumekamatwa, mimi nakumbuka nilihoji kwamba kosa letu ni nini, kulingana na maelezo tuliyopewa ya yule mmoja askari ambaye alitukamata, ni kama alisema kwamba mnatumiwa kwa matumizi mabaya ya kimtandao. Sasa sikutaka ufafanuzi sana, na hata siku ya wakati tunatoka kwa zamana tulikuwa tunahojiwa kwamba kwa nini mnajihusisha na siasa, kwa nini msihubiri tu Injili? Sasa mimi nataka nifafanue kidogo, kwa sababu kuna tatizo limekuwa linaendelea nchini mwetu humu. Najua ni kweli tumekuwa tunafafanua sana. Mimi sio wa kwanza kufafanua, washafafanua hata kina Mwabukusi yule mwanasheria, lakini pia hata baadhi ya wachungaji kadha wa kadha wamefafanua sana. Sasa mimi hapa nilipo ni kama na mimi pia najaribu kwa sehemu tu kufafanua. Inawezekana isizae matokeo bora sana, lakini mimi nahisi ni heri tujaribu kufafanua hata kama hatutasikilizwa kwa sasa. Kiko kizazi ambacho kitakuwa kinasema kwa nini hamkuwasikiliza? Mbona nia yao ilikuwa ni nzuri tu, mbona malengo yao yalikuwa ni mazuri tu. Sasa nifafanue hivi kwamba cha kwanza nianze kwa kusema sina uhakika na sijui kama sheria za Tanzania zinakataza mchungaji kutoa maoni yake kwa serikali, lakini pia kuhoji kwa baadhi ya mambo yanapokuwa yanaenda vibaya. Sidhani kama ipo sheria hiyo, sidhani. Ila mimi ninachofahamu sheria inakataza tu mchungaji kuwepo kwenye chama cha siasa kwa mujibu wa katiba, na hisi ipo hiyo sheria, lakini hakuna sheria inayodhibiti, inayozuia mchungaji kuongelea mambo yanayoendelea kwenye jamii kama ya utekaji, kama wizi wa rasilimali, kuhoji. Kwa sababu pia mimi pale nakumbuka nilipokuwepo kituoni nisema mimi pia ni kama mwananchi na haki ya kuhoji na kuuliza na kutoa maoni pia. Na katika kitu ambacho nilikuwa naona baadhi ya askari pale walikuwa wanasema mnaacha kuhubiri Injili. Mimi katika jibu nilikuwa nikijibu maandiko haya na Biblia hii tunayosoma hii ni maisha ya watu walioteswa kwa sababu ya kupigania haki. Wakiwepo mitume walikuwa wanajaribu kuonya na kuelekeza baadhi ya mambo yanayokuwa hayaendi vizuri katikati ya jamii. Ukiangalia kina Elia mpaka wakawa wanakimbia na windo na kina Ahabu. Ahabu alikuwa ni mfalme ambapo kwa sasa tunaweza tukasema ni rais. Wakina Mikaya walifungwa magerezani, wakina Yeremia na mitume walikuwa wakiitwa mabarazani, wanapigwa, wanaambiwa msiongee kwa habari za kuuawa kwa Yesu.
Sasa leo hii ukiniambia nihubiri Yesu, na hata pale nilihoji kwamba ukisema tuhubiri Yesu, yale mateso aliyoyapitia Yesu msalabani sijui, au kuhubiri aliteswa, au mitume akina Paulo sema walikatwa vichwa. Mimi nilisema hivi, kwenye wakati huu sisi tulio nao hapa kwetu Afrika na Tanganyika, mbona wako watu wanaotekwa? Mbona wako watu wanaotendewa vibaya? Kwa nini tusitumie Biblia kama sehemu ya mifano kwamba kuna watu waliwahi kuteswa nao kwa njia hii ambayo pia Biblia inakataa, inajaribu kusema jambo hili sio sawa. Na baada hapo nafikiri kuna swali jingine ambayo niliulizwa, kwa nini unahisi pengine hutaacha kujihusisha na siasa? Mimi nilijibu hivi kwamba viongozi wa dini tukisipojihusisha na siasa, tukawaacha tu ambao si wachungaji, kwa sababu Biblia inatuambia nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Haijachagua ikisema isipokuwa tu labda rais, isipokuwa mbunge, isipokuwa mkuu wa mkoa, isipokuwa polisi. Hapana. Na ndio maana wote tunasali, na kwa kuwa wote tunasali, mchungaji ndo anatakiwa kutafsiri, kwa sababu Biblia inasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa hiyo mchungaji ndiye anatakiwa kutafsiri. Maandiko yameandikwa pia usiue. Mchungaji anatakiwa kutafsiri kama kuna watu wameuawa kwa njia ambayo si halali, anatakiwa atafsiri kwamba jambo hili sio sawa, na hukumu yake kwa mujibu wa Biblia, mtu aliyeua anatakiwa naye pia auawe. Maandiko ndivyo yanavyosema. Soma katika kitabu cha Ufunuo hapa, hebu sura hii ya 10 hapa usikie, sura ya 13 mstari wa 10 inasema hivi: mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu yani, unalolifanya jua ndio unatakiwa ufanyiwe. Ukiua kwa upanga unatakiwa uawe hivyo hivyo. Ndio maana hata kwenye sheria zetu zinazungumzia mtu aliyeua anatakiwa na kifungo cha maisha jela au naye pia kunyongwa bila shaka. Sasa nadhani ongee hivi. Viongozi wa dini tukibaguliwa kwamba tusijihusishe na siasa. Mimi nilizungumza nikasema hivi, tutazaa jamii katili, tutazaa miuaji, yani utakuta sekta zote, uje kwenye polisi utakuwa na kuna watu wenye roho mbaya, tutakuwa na wizara zote zimejaa watu makatili, watu wanaoonea watu, mabusu hizi zitajaa watu walioonewa, kwa sababu sisi viongozi wa dini tutakuwa tunaona sisi hatutaki kujihusisha na siasa, na mwisho wa siku tutazaa jamii hiyo mbaya. Hii Biblia ndio inasema haki huinua taifa na kwa wingi wa mashauri. Yani hii Biblia ndio msingi wa ukizungumzia siasa, wa kwanza kabisa mwanasiasa basi ni Biblia. Ni Biblia, kwa sababu Biblia ndio inayoagiza usiue, wateteeni walioonewa. Sasa wakina Heche wanachokifanya ndio Injili. Yani sisi tulichokosea sana wanadini au viongozi wa dini ni ile hali ambayo tuliacha wajibu wetu tukawaachia wanasiasa, wakati huo ndio ulikuwa wajibu wetu sisi. Mfano, hebu nisome maandiko haya kwa sehemu. Nisome haya maandiko kwa sehemu haya katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 17 inasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hivi wanaotetea wajane mtaani leo hii si wanasiasa? Wanaotetea huyu kaonewa au mtu wanaotetea watu waliotekwa ni akina nani? Unakuta ni wanasiasa. Lakini Biblia hapa inamtaka nani afanye hivi? Si ni kiongozi wa dini hapa? Maandiko mahali pengine ukisoma katika kitabu cha Mithali, hapa utakuta maandiko yanasema haki huinua taifa. Sura ya Mithali hapa, sura hii nisome kwanza 11 mstari wa 14 anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Lakini pia hiyo hiyo Mithali 14 mstari wa 34 inasema hivi, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Mimi ninachosema, viongozi wa dini tukisipojihusisha na siasa, amini nawaambieni, tutajawa na watu wenye visasi kwenye jamii, tutajawa na watu makatili kwenye jamii, kama tu masuala yanayohusiana na jamii hivi ambao watu wataonelewa, watu watatekwa, rasilimali zitaibiwa, sisi tukawa tunakwepa kuongea hayo. Nawahakikishieni tutaangamia sote kama Sodoma na Gomora, kama kipindi cha Nuhu ambacho dunia yote iliangamizwa kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya mauaji, kwa sababu ya utekaji. Tutaangamia sote. Mungu ataliangamiza li dunia hili kama tu tutakuwa wote tunaona watu wanaonelewa, watu wanatekwa, watu wanauawa, wote tumenyamaza, tumefumba vinywa. Na hakikishieni tunaliangamiza taifa, tunaliangamiza taifa sisi kwa mikono yetu wenyewe, wachungaji sisi kwa mikono yetu wenyewe. Biblia imetutaka tukemee mauaji, tukemee dhuluma, tukemee utekaji. Biblia ndio inavyotutaka, inatutaka hivyo, ndio wajibu tuliopewa. Dunia yote inatakiwa tuende. Hebu nikusomee hapa maandiko, nikusomee hapa maandiko hapa. Inawezekana mmetafsiri injili ndio hii ya hawa jamaa ambao wanauza si mafuta ya upako, si keki za upako, na baada hapo mwaka wa upiti Mungu ameona teso lako, wakati Mungu imeandikwa kwamba akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kuna mtu unaishi kwa ufisadi, unaishi kwa kuteka watu, unaishi kwa kuonea watu, na kuhakikishia ombea utakapoombewa, chukua mafuta si ya upako, fanya chochote, paka kila kona, ila nakuhakikishia mabaya yatakuandama wewe na familia yako. Ila dawa ya dhambi ni kutubu. Full stop. Sio kwa kuuziwa mafuta. Acha tuongee, acha tuongee, tuongee tu, tuongee, tuongee kwa sehemu. Tuongee tu hata kama hayatasikilizwa, ila nahisi tutaweka rekodi kwamba waliwahi kupita Watu kwenye dunia. Mimi unaniona mimi nilikuwa navuta bangi, nilikuwa navuta bangi kabla sijaokoka. Ni maneno haya ya Injili niliyoyasikia yakiwa naongea kwa ukali thabiti. Kwa ukali thabiti ndipo nilipoamua kuacha bangi. Lakini pia ndo haya haya natakiwa na mimi pia nikawaambie wengine kwamba acheni wizi, acheni kuteka. Ndo tulivyoagizwa, imeandikwa, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Sikia neno litokalo katika kinywa changu. Umwonapo mtu mbaya anafanya ubaya, nao usimpe maonyo haya, sema damu yake nitaitaka mikononi mwako, ikiwa mtu huyu atakufa katika dhambi zake. Lakini wewe ukimwonya akaendelea, damu hiyo itakuwa juu yake, itakuwa juu yake. Nisome kwanza nani kitabu hapa hebu cha Warumi 13, hii nisome afu nitamalizia na andiko fulani. Warumi 13 mstari wa kwanza sema hivi, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Nafikiri andiko hili hutumika sana na watu wenye hila mbaya, pasipo kulisoma mpaka mwisho, lilikuwa limelenga nini, lilikuwa linataka nini. Na wengine wanasema vya Kaisari mwachie Kaisari. Haijasema Kaisari akiua tunyamaze, haijasema hivyo, haijasema kwamba Kaisari akiteka tunyamaze au Kaisari akiiba tunyamaze. Rasilimali ni zetu sote hizi. Leo hii mabando tunanunua mimi bei, simu tunanunua bei, vyakula tunanunua bei, tukipanda dada tunapanda nani, nauli ziko juu, tukinunua usindo mafuta, chochote tunanunua bei juu. Kulikuwa kuna haja basi, kumbe pengine nisingekuwa mchungaji sasa, nijiunge tu na vyama vya siasa niyaongee haya kama ndio hivyo sasa. Lakini uchungaji haina maana tumepasi kwamba hatutalipia kodi, hatutalipia si dada, ukipanda utapanda bure. Hapana, tunapanda hizo na tunalipa nauli hizo hizo zilizopanda. Nani wa kutusemea kama sio mimi mwenyewe? Atakiwa pia na mimi nitamke, niongee, niongee. Hebu sikia maandiko haya yanavyoendelea. Mstari wa pili anasema hivi, hivyo amwashie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao hujipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema, hawatishi watu usifanye mema. Mtu unakuta anafanya mema, wanawatisha usifanye mema. Sio mamlaka hiyo. Hiyo sio mamlaka, hiyo ni mamlaka ya kishetani hiyo. Inayokataza tusikemee utekaji ni mamlaka ya kishetani hiyo. Inayokataza watu wasitende mema ni mamlaka ya kishetani hiyo. Inayofungia makanisa yanayofundisha watu kuacha ubadhirifu, watu kuacha utekaji, watu kuacha mauaji, hiyo ni mamlaka ya kishetani hiyo. Ilikataliwa na Shadraka, ilikataliwa na kina Elia, ilikataliwa na mitume, wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mamlaka za kishetani kama hizo kwenye dunia hii mimi naikaa, nitazikataa. Nitazikataa. Hajaandikwa tutii mamlaka kwa sababu inaonea watu. Inasema hakuna mamlaka inayotisha watu katika mema. Yaani mtu anafanya mema afu inaanza kuwatisha. Usifanye. Hiyo mamlaka hatujaambiwa tuitii. Hatujaambiwa, hatujaambiwa, hatujaambiwa. Ndio maana hivi mstari sasa niendelee. Haiwatishi watu katika bali kwa sababu ni matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka. Fanya mema nao utapata sifa kwake. Utapata sifa kwake. Bila shaka basi, nyie sio mamlaka hii tunaisoma hapa ya kuitii. Takuwa tupate sifa. Mimi kwa kukemea utekaji, kwa kukemea wizi, kukumbusha wajibu, mimi nitakuwa nipate kibali, nisifiwe, nipongezwe na kuitwa sehemu ya nafasi fulani, niseme mchungaji, hebu na hapa unasemaje? Na hili jambo unaonaje? Tumelifanya hivi, wewe unalionaje? Lakini sio kuanza kutudhibiti, kutuzuia. Hiyo ni mamlaka ya kishetani hiyo. Mimi naikataa macho makavu. Pote lea pote bwana. Waliuawa kina Yesu, waliuawa dada zetu. Dada yangu mmoja aitwa Sifa Bujune, naye mpaka alikufa kwa mazingira yasiyoeleweka. Dada yangu mwingine ambaye ni Wokovu Mbarikiwa aliuawa. Tuwe sisi. Tuwe sisi pote lea pote bwana. Hata kama tutaishia hapa. Hata kama tutaishia hapa. Nisome maandiko hapa nimalizie katika Mathayo. Mathayo sura ile ya 28 kwa kuhitimisha 28. 28 mstari ule wa 19 sema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mkawafanya kuwa wanafunzi, asema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tumeagizwa tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi. Hapo haijasema isipokuwa rais, isipokuwa mbunge, isipokuwa nani. Hapana, imesema tuwafanye watu wote. Mimi natimiza agizo la Yesu Kristo, na hii ndio Injili. Hongera na asante kwa kunisikiliza. Siku ya kesho basi tutakuwepo pale Polisi Central ambapo tumeitwa tena. Hatujui wito umelenga nini. Lolote takalokuwa na liwe tu. Hatuna hatia, hatuna kosa lolote. Najisikia endelea kuchangia chochote. Namba zetu ni hizo, hiyo nilipa namba. Unajisikia kwamba watu wachangie kama nauli za kwenda na kurudi huko anapokuwa anaitwa. Jina ni Yoram Saileni. Changia chochote. Changia chochote. Basi sisi tutaenda kutimiza wajibu. Ikiwa tutafia hapa sawa tu. Ikiwa tutafungwa nako sawa tu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka Mabusu, na anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tazama Mungu mhukumu wake wa kila mtu yuaja na malipo, na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.